Kwa jina naitwa Juma Omari Lubawa. Mimi nasema rais anaenda hatua kwa hatua, sio rais kama kwamba yeye atamaliza yale majukumu yote kwa wakati mmoja. Hii ni miaka miwili ambayo kiasi kwamba amefanya matukio kama haya. Kwa hiyo tuna imani kama kwamba atapofikisha zaidi ya mwaka 2025 na tukaweza kumpa muhula mwingine wa miaka 5, nadhani haya mambo yatakuwa makubwa zaidi. Kwa sababu leo nimepata mimi na kesho atapata mtu wa Mkuranga, kesho kutwa atapata mtu wa Chanika. Kwa hiyo kila kitu chochote kinaenda kwa hatua. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anasema kama kwamba yeye hajali wafanyabiashara ndogo ndogo, je, sisi hapa tulipo tuliojaliwa ni wafanyabiashara wakubwa? Kwa sababu hapa kuna muuza nyanya, hapa kuna muuza mchicha, hapa kuna muuza madela, hapa kuna muuza kabichi, hapa kuna mchinja kuku, wote hao ni wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anasema kama kwamba yeye hawajali wafanyabiashara ndogo ndogo ni muongo. Kwa sababu sisi watu wa Mbagala ni wafanya biashara ndogo ndogo. Hakuna mtu anaweza kwenda China, anaweza kaenda Japani, akaenda Dubai, lakini sisi hapa tunaenda Ilala tunachukua nyanya, tunakuja kuuza hapa. Tunaenda Kariakoo tunachukua madela tunakuja kuuza. Kwa hiyo ni sisi vile vile ni wafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo hili jambo linaenda kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba kwa wakati mzima wote atamweka mtu wa Chanika, mtu wa Bagamoyo, hicho kitu ambacho hakiwezekana. Anaenda kwa hatua. Mimi nasema kabisa kama kuna mtu anasema yeye kama wafanya biashara ndogo ndogo hawajali, mimi nasema kabisa kwamba hiyo ni usuda kwake yeye. Mimi na imani kabisa kila kitu kinaenda sawa hatua kwa hatua.
Na mimi naitwa Juma Bakari Membe, katibu mkuu wa soko la Zakhem. Kwanza nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kuweza kupata nafasi ya kuweza kuongea hapa, na ninamshukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutekeleza yale ambayo alikuwa ameyazungumzia kwa yeye atahakikisha miradi yote ambayo ilikuwa imeanzishwa na marehemu basi yeye ataweza kuiendeleza. Na mifumo ya soko hili nadhani ndio wakati yeye akiwa makamu alishawahi kufika hapa karibu mara mbili katika kuthibitisha kama soko litajengwa, na sasa amedhihirisha ukweli wake kwa soko linajengwa. Kwa kweli ukisikia Temeke ni Mbagala na ukisikia Mbagala ni Zakhem. Zakhem ndio sehemu wanasema ndio kitovu cha biashara. Zakhem kuna si chini ya benki 10 tunazo hapa. Kwa hiyo wakati huo kabla hatujajenga hiyo ile soko, ina maana tulikuwa na wakati mgumu, hata kukopa tulikuwa tunashindwa. Lakini tunaamini kutokana na ubora wa soko lililopo sasa hivi hata mabenki yenyewe yashaanza kujisogeza. Maana yake wanahitaji kupata huduma zetu, na sisi tutaogopa huduma zao, kwa sababu tunajua kabisa kwa wafanyabiashara tutatambulika kupitia kwa wanunuzi, na wanunuzi watatambua wafanyabiashara. Na wafanyabiashara wa soko la Zakhem wamepokea kwa mikono miwili, kwa sababu wakati huo soko letu walikuwa hajulikani, majengo yalikuwa mabovu na ilikuwa hasa majengo mengi yalikuwa ni ya frame, lakini kwa bahati mbaya wale walengo wadogo wadogo walikuwa wajionyesha. Ila kwa sasa hivi tunaamini kabisa kwa watu wote wataona na watafanya biashara. Kwa hiyo wamepokea kwa mikono miwili, kwa sababu sasa hivi ukifika Zakhem kwanza utaanza kuliona soko letu la Zakhem. Kwa hiyo ina maana imejitangaza. Uzuri upande wa kushukulia kwetu, ina maana tuna stendi kubwa ya mwendo kasi. Kwa hiyo imetuongezea katika swala la kutuongezea wateja. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika mifumo ya kibiashara tutafanya biashara vizuri. Katika kutimiza miaka yake miwili, mimi nasema kwa bahati nzuri nyayo zake ambazo alizosema mimi nitakanyaga nyayo ambayo kwa mtu aliyeniachia zimeenda vizuri, zimeenda vizuri sana, kwa sababu katika vitu ambavyo marehemu alizungumzia na aliviacha, na maana ni soko la Zakhem. Na yeye alishakuja hapa akiwa makamu wa rais na akatuthibitisha wafanya biashara nitajenga. Na leo akiwa rais maana yake tayari tunathibitisha kwa sasa panajengwa na pashajengwa. Kilichobakia ni vitu vidogo sana ambavyo vinamalizika. Kwa hiyo tunaamini mpaka kufikia mwezi wa 4 wa 5 tayari tutakuwa tukabidhiwa serikali, mwezi wa 6 au wa 7 tutakuwa tushaingia kufanya biashara. Na maana tukifanya biashara tunaamini kabisa tutatanuka na tutaendelea kufanya biashara vizuri, na wafanyabiashara wangu wamepokea kwa mikono miwili. Na nina hakika kutokana na mazingira yaliyopo kwa wafanyabiashara wote ambao walikuwa wanafanya biashara hapa watarudi kufanya biashara. Badala ya hapo ndio watapokelewa watu wengine, na wale ambao sio kuwepo wataingia kufanya biashara. Lakini first one ni wale ambao walikuwa wanafanya biashara watarudi kufanya biashara bila kusema kuna matatizo.
Kwa jina naitwa Zura Salumu, ni mfanya biashara wa soko la Zakhem. Ni wa muda mrefu sana. Nimetolewa hapa, walikuwa ni mazingira magumu, tumepelekwa pale. Nilipofika hapa nashukuru kuona maendeleo yetu yanavyoenda. Namshukuru sana Mama Samia kwa kutujali wananchi wake wadogo wadogo. Kwa hiyo tunashukuru, tunampa pongezi. Sina mengi ya kuongea, ila naomba azidishe juhudi, turudi kwa haraka hapa kwa miaka kabla ya miaka miwili hii anayetaka kumalizia. Kwa hiyo namshukuru, nampa pongezi kubwa sana. Aendelee kabla hajamaliza hayo majukumu yake, basi na sisi atumalizie, tuendelee kumchagua tena, kwa sababu hana baya kwetu. Tunamsifia sana, mpa pongezi, sina ziada. Tuna furaha anapofikisha ndugu rais wetu Mama Samia. Kwa wanawake kwa kweli tunampa pongezi, anatuinua kwa sana sana sana. Hana baya. Naomba aendelee kutuinua hivyo hivyo. Kabla hajamaliza miaka miwili hii, tumeshaona mafanikio yake ni makubwa sana.
Kwa sababu humu ndani nilikuwa sijaingia, nimeona mafanikio yaliyokuwepo ni mazuri sana sana. Kwa hiyo kwa furaha yangu nampa pongezi. Miaka miwili apite.